Naibu Waziri, pamoja na mafanikio haya tunahitaji msaada wa wizara ili kuendelea kuimarisha huduma kutokana na wigo mkubwa wa wananchi tunaowahudumia. Maeneo yenye vipaumbele ni yafuatayo. Moja, miundombinu muhimu inayohitajika kwa dharura, ikiwepo ni ujenzi wa maternity complex ya kisasa ili kukabiliana na vifo vya uzazi na watoto wachanga vinavyoweza kuzuiliwa. Uwezo wa sasa hauendani na ongezeko la wazazi wanaohudumiwa kila siku. Ujenzi wa karakana ya vifaa tiba na vifaa kwa ujumla ambayo ni Biomedical and General Workshop ili kuwezesha matengenezo ya vifaa ndani ya hospitali na kupunguza gharama na uchelewaji. Ujenzi wa isolation ward kwa ajili ya wagonjwa wa milipuko ambapo tumekuwa tukipokea wagonjwa mbalimbali wa milipuko katika hospitali yetu ya Maweni ikiwa kama ni sehemu muhimu ya ulinzi wa afya ya jamii. Kukamilisha miradi iliyokwama ikiwemo jengo la Damu Salama ambalo limebakia katika kumalizia, ambalo ni muhimu kwa dharura za upasuaji, huduma za mama na mtoto na ajali. Rasilimali fedha, kuongezwa kwa fedha za receipt in kind kwenda MSD ili kuhakikisha dawa na vifaa tiba vinapatikana kwa wakati kutokana na mahitaji makubwa ya mkoa wetu wa Kigoma. Namba tatu ni rasilimali watu. Madaktari bingwa, hospitali imekuwa ikiwalipia mafunzo madaktari ili kuongeza ubingwa Kigoma, lakini kuhamishwa kwao kabla ya kutoa mchango wa kutosha hurudisha nyuma jitihada za hospitali na wizara kwa ujumla. Tunaomba utaratibu wa kulinda uwekezaji huu uweze kuzingatiwa. Upungufu wa wauguzi katika kada hii ndio uti wa mgongo wa utoaji wa huduma katika hospitali yetu. Kumekuwa na uhaba mkubwa na unaathiri moja kwa moja katika ubora wa huduma kwa wagonjwa na utoaji wa huduma hasa katika maeneo ya dharura, wodi na huduma za uzazi na mama na watoto. Mheshimiwa, tunatambua juhudi kubwa za wizara katika kuboresha huduma nchi nzima na Maweni inathamini sana uwekezaji ambao umefanywa na serikali yetu. Tunaomba hospitali ya rufaa ya Maweni iendelee kuelezewa katika eneo la kipaumbele kutokana na umuhimu wake wa kimkoa, kitaifa na kimkakati. Kwa upande wetu, tunaendelea kuboresha nidhamu, uwajibikaji, usimamizi wa rasilimali na huduma kwa wananchi. Tunaahidi kuendeleza uongozi mzuri, ubora wa huduma na matumizi sahihi ya rasilimali ambazo tumepewa, na tutahakikisha tunaendelea kuzisimamia ipasavyo.
Kwa moyo wangu wote, kwa dhati kabisa moyo wangu, nampongeza sana Dr. Nangawe ambaye ndiyo mganga mfawidhi wa hospitali hii. Nampongeza kwa sababu Dr. Nangawe sio wa muda mrefu sana kwenye kushikilia nafasi ya kuongoza hospitali hii, lakini sisi ambao tuna takriban mwaka na zaidi tunafahamu changamoto ambazo zilikuwepo na namna ambavyo amepambana kuziondoa zilizokuwepo na kufika katika kiwango hiki cha sasa. Sasa hivi Maweni ni hospitali inayotegemewa sana. Familia zetu zinatibiwa hapa. Tunaona namna ambavyo wanafanya kazi, lakini malalamiko yanafanyiwa kazi kwa haraka. Pale ambapo tunapata jambo tukimwelekeza daktari anasimamia na kutatua. Lakini nitumie fursa hii kuwapongeza watumishi wote wa hospitali hii. Ni ukweli usiopingika, wakati Mheshimiwa Rais anaendelea kupambana kuboresha sekta ya afya, bado pia anapambana na changamoto zinazowakabili watumishi, changamoto zinazokabili masuala mbalimbali, na yanatatuliwa kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hivyo sisi kama serikali tutaendelea katika ngazi ya wilaya kuwapa ushirikiano ili changamoto hizi ziendelee kupungua na hatimaye kuisha kabisa. Mheshimiwa Naibu Waziri, nami nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiifanya kwenye sekta ya afya upande wa wizara. Ninyi kama watu wa sera na mnasimamia miundombinu ya hospitali hizi kubwa kubwa za rufaa na mikoa, lakini pia upande wa TAMISEMI ambapo kazi kubwa imefanyika kila mahali kuna vituo vya afya, kuna zahanati na hospitali zinaendelea kujengwa. Hata katika manispaa ya mji wetu wa Kigoma tunayo hospitali ya wilaya, nayo inaendelea kujengwa na inatoa huduma. Aidha, tumia fursa hii sasa kukukaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri Ili uweze kuzungumza na watumishi hawa ambao kimsingi sisi tunao ushahidi kwamba wana ari na hamu kubwa ya kusikiliza unayoyatoa.
Kuhakikisha kwamba wananchi wetu wa mkoa wa Kigoma wanapata afya iliyo bora, lakini tuendelee kutimiza malengo ya Mheshimiwa Rais kuwapelekea afya njema. Ninawaahidi ushirikiano wa 100%. Mheshimiwa Waziri Mohamed Mchengerwa amesema niwaeleze, atawapa ushirikiano 100%. Anachohitaji ni matokeo. Sawa ndugu zangu, nimewekeza kwenye digital x-ray kutoka digital x-ray 149 mpaka digital x-ray 491 nchi nzima. Na sisi Maweni tumeona pamoja na kuwa na idara ya x-ray kubwa, tunayo pia digital x-ray pale mapokezi ambayo hata mgonjwa akija haraka na dharura atapata huduma ya x-ray pale na huduma zitaendelea. Huu ni uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais ameufanya ili wananchi wetu wa Tanzania waweze kupata huduma bora. Lakini nyie ni mashahidi leo, Mheshimiwa mbunge amepokea ambulance hapa na yeye ameishukuru serikali. Hii ni ambulance ambayo imetolewa kati ya ambulance ambazo zinatarajiwa kutolewa katika nchi hii. Zitakwenda kutolewa ambulance 671. Mpaka sasa zimeshatolewa ambulance 485. Anachokitamani ni kuacha tabasamu kwa Watanzania. Nani atapeleka tabasamu kwa Tanzania? Ni sisi watumishi, ni nyie watumishi wa afya na watumishi wengine. Kwa nini? Sisi ndio tunaonana na mgonjwa moja kwa moja. Kwa hiyo utekelezaji wa tabasamu hii utafanikiwa kwa sisi watumishi kuendelea kufanya kazi vizuri kwa ari na moyo mmoja. Mimi nimekuwa mtumishi kama nyie. Wako wagonjwa wanakuja hospitalini hawahitaji hata Panadol. Kweli sio kweli? Ana mambo yake tu yamemchanganya, ukimwambia akapumzike baba, kanywe maji mengi mama, anakwenda na anakuwa mzima. Hilo ndo tabasamu ambalo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan analitaka aliache kwa wananchi. Kwa hivyo naomba nichukue nafasi hii kuwaambia kwamba Mheshimiwa Rais anawaamini, anawategemea, ana matarajio makubwa sana kutoka kwenu kuhakikisha kwamba kile anachokikusudia kinaweza kutimia.